Karibu Bwana Juma.
Oh, asante bwana.
Unataka nini leo?
Leo nataka machungwa bwana.
Machungwa?
Ndio bwana.
Chungwa leo ni ghali sana. Chungwa moja senti 10 bwana.
Kwa nini machungwa yamekuwa ghali sana leo?
Unajua siku hizi ni wakati wa mvua na magari mengi huwa hayafiki hapa upesi. Kwa hiyo tuna haba ya machungwa.
Lakini walimaji machungwa ni wengi sana sehemu ya kwenu. Kwa nini yanakuwa ghali hivi?
Yanakuwa ghali kwa sababu zile gharama za uchukuzi ni kubwa mno.
Lakini leo kama gharama za uchukuzi ni kubwa mno, huwezi kuchukua chungwa moja gharama yake ikawa senti 5.
Kwa kuwa wewe ni rafiki yangu tena mnunuzi wangu wa zamani, nitakufanyia chungwa moja senti 5. Je, wataka nini zaidi, ndizi au viazi Ulaya?
Oh, napenda sana viazi Ulaya kama vipo. Hebu nitazame.
Haya, tazama bwana.
Lakini mbona vingine vidogo sana na vingine vyembamba, sio vinene kama kawaida?
Bwana, sisi tukienda madukani kununua tunanunua katika majunia na huwezi kuchagua kuwa junia hili lina viazi vikubwa au vidogo. Je, wataka nazi?
Nazi nataka sana.
Kweli?
Kweli.
Sasa wasemaje Bwana Juma, nifunge au unataka kununua nyama pia?
Nitanunua nyama na vifaa vidogo vidogo, lakini vinanitosha maana kikapu changu si kikubwa sana.
Je, samaki waliokaangwa unawataka?
Siwapendi, napenda samaki wa vikopo tu.
Wa vikopo tu?
Ndio.
Mimi naona labda utake kumpa kazi nyingi bibi yako nyumbani huko.
Bila shaka, kwa sababu juzi juzi hapa, leo ni siku ya 20, amepata mtoto mdogo na kupaa samaki itakuwa kazi kubwa.
Lakini hujua kwa samaki ambao ni wabichi wana vitamini na chakula cha kufaa kwa watoto.
Oh, niliambiwa na mzungu mmoja kuwa wale samaki wanatiwa kwenye vikopo hutiwa vitamin mle ndani na vitu vingine. Kwa hiyo sina haja ya kumsumbua mke wangu sana. Asante bwana.
Asante bwana.